Mtazamaji wa Global TV, siku chache baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kukutana na kumaliza mgomo wa wafanyabiashara katika jiji la Dar es Salaam, jijini Mwanza, wafanyabiashara na wamiliki wa hoteli na baa wanatarajia kusitisha huduma kwenye biashara hiyo kutokana na kile walichodai Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC limewafungia vipaza sauti wanavyotumia katika biashara hiyo na kuwapiga faini kubwa. Mimi naitwa Idi Mumba na hii ni Global TV.
Mnamo majira ya saa 6 walikuja watu wa mazingira. Bahati nzuri walinikuta mimi mwenyewe, wakaniambia mziki umezidi kiwango. Basi nikawaambia hebu tupime tuone umezidi kiasi gani. Baada ya kupima, mzimishe mziki alafu mpime. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, hawakufanya hivyo. Walichokifanya, waliondoka moja kwa moja nyuma ya hoteli yangu. Baada ya kufika pale, wakaanza kuulizana, mbona mziki hatusikii, wamezima? Lakini cha ajabu, walipigiana simu ambao walikuwa wamesimama kwa DJ, wakasema mbona mziki hatusikii? Na wakati wanasema kwamba wasikii mziki, kipimo chao kinasoma 72. Wakapigiana simu. Baada ya kupigiana simu, wakamwambia DJ akaongeza mziki. Na baada ya kuongeza mziki, kipimo chao kisoma 68. Nikauliza kwamba mbona mnataka msikie mziki au mmekuja kupima sauti ina kiasi gani? Basi wakasema sisi tunafanya kazi yetu. Nikasema okay, hamna shida. Nikawapa usaidizi wote, wakaniambia nikasaini, lakini wamepima upande mmoja. Nikamwambia kama umepima upande mmoja, naomba mpime upande zote ili kuhakikisha kwamba ninakosa sehemu gani. Mheshimiwa mwenyekiti, wamepima sehemu moja na wamesaini sehemu moja. Nilipoambia twende huku mbele na mzimishe mziki wa kufanya hivyo. Baada ya hapo wakaniambia tukutane saa 6 mchana kwenye ofisi ya mazingira. Mimi nikaondoka. Baadaye wakaja kunitafuta na kuniweka kwenye gari kunipeleka Roka. Nikauliza kosa langu ni lipi? Sijawagomea, nimewasainia. Wakanipeleka Roka. Nikadhaminiwa kwa mujibu wa sheria. Baada ya hapo nikaenda mazingira. Meneja akaniambia, Bwana Jose, cha kwanza ni kulipa faini na ununue kifaa. Hayo yote nimeyafanya. Mimi nimeshalipa faini na nimeshanunua kifaa, mpaka sasa sijafunguliwa. Mheshimiwa mwenyekiti. Kwa hivyo mimi wafanyabiashara wenzangu, naomba hili swala lifike kwa, na bila kufika kwa waziri mkuu aje, kuanzia Jumatatu tufunge hoteli zote za Mwanza, baa zote za Mwanza, LODGE zote za Mwanza, tufunge biashara zetu. Tuangalie kwamba tunaonewa kwa sababu tuna kodi, tuna mikopo ya benki, tuna watu ambao tunalipa mishahara, na kama mimi na wafanyakazi 100 pale wananitegemea, na watu wa bendi ambao wamejisajili wanategemea niwalipe, wamefungiwa na ndio vipaji vyao, wana familia, watafanya nini? Mimi naomba kuanzia Jumatatu tufunge. Naomba mwenyekiti hili ulifikishe kama nilivyosema. Asante sana.
Naitwa Esther John, mmiliki wa The Famous Lounge huko Mkulani. Hamruhusiwi kuwasha mziki, njoo kesho na mkurugenzi wako ofisini. Kesho yake nilienda muda saa 3 kwenye ofisi zao. Nilipofika sikupewa elimu yoyote, sijui chochote. Nilipewa notisi ya kufunga mziki na kulipa milioni 2 kwa muda wa siku 14. Baada ya hapo nikawa nimelalamika sana, nikamwambia mimi singomaza, najihangaikia na mikopo na watoto wawili wako chuo na mmoja mdogo wa miaka 6. Mimi nitalipaje hii faini ndani ya siku 14? Naomba mnipe muda, sijakataa, lakini sina elimu na hili jambo. Wakawa wameniambia andika barua ya maombi, nikawa nimeandika pale pale kwamba naomba siku 60. Wakasema kwamba tutakupigia simu, sikuona simu. Nikajikongoja, nikalipa milioni 1 ndani ya ile milioni 2. Nikamtext manager na message nazo, nimelipa milioni, naomba niwashie mziki, nitafute hii nyingine, wanangu watashindwa kusoma. Meneja alinipigia kunijibu kwa message, akaniambia fuata maelekezo ya notisi yako, tafuta hicho kifaa, tukungoje ulipe ndio tukufungulie. Nimeenda mjini juzi, kila duka sijapata hicho kifaa, nimezunguka sana. Sasa jamani, pombe bila mziki tunauzaje? Umenipiga milioni 2, mama anajihangaikia, Nalipa wafanyakazi, sina biashara nyingine. Tayari nimelipa milioni lakini bado unakaza, nafanyaje? Bado kifaa hakipatikani Mwanza. Kama wana mawakala wao, tunaomba watupe namba, sababu wanasema hawawezi kufungua mziki mpaka uwe na hicho kifaa. Sikijui, tangu nizaliwe sijawahi kukiona wala kukisikia, wala sina elimu hiyo ya hicho kifaa kwa miaka yangu 40. Meneja akaniambia fuata masharti, na usipofuata masharti tunakuja kukufungia baa nzima, tunakunyang'anya leseni, tunakufutia. Kilio changu jamani, tufunguliwe kama Mama Samia tuangalie jamani, tunaonewa. Titi for tat, mziki umepanda, punguza. Hatujui maelekezo, hatujui chochote, hatuna elimu, tunafanyaje?
Kama tulivyokubaliana kwenye kikao kulingana na swala hili la NEMC, baada ya kuwa tumekaa wafanyabiashara na kukubaliana na swala la NEMC kwamba ifikapo Jumatatu kama hatutakuwa tumefunguliwa mziki na tumetolewa hizo faini za milioni 5, ina maana kuanzia Jumatatu hoteli zetu na baa zetu zitafungwa kutokana na mwathiriko mkubwa ambao tumepata mpaka leo. Leo hii kuna wengine tuna wiki 3 hatujafanya biashara. Sasa unategemea niendelee kufanya biashara? Ni kipi ninachokipata? Nina wafanyakazi wanahitaji wapate mshahara, lakini nina wiki 3 sijafanya biashara kwa sababu mziki haupo, nimefungiwa. Maana yake na wafanyakazi hao wanahitaji niwalipe mshahara, lakini kodi zote za serikali ambazo zinatakiwa nizilipe, maana yake tayari nilishakadiriwa. Kwa ndio maana tukaona solution ni bora tufunge sasa hizi biashara ili kusudi tutegemee serikali yetu itatuambia nini, na tuiombe tu serikali yetu na hasa ya mkoa na taifa, na hasa mkuu wa mkoa wetu mpya ambaye ameingia, nafikiri utakuwa ni mgogoro wake wa kwanza kwa ajili ya kuutatua. Awaombe NEMC, hizo sheria walizoziweka kwa kweli ni ngumu na hazitekelezeki. Na kama wanaona sisi tuna makosa, basi waje watoe elimu ili kusudi kila mmoja aelewe na tuanze upya, sio kutuletea tu faini kwamba lipa milioni 5 wakati huna hiyo pesa na unawafanya kazi unalipa kodi lukuki za nchi hii. Sasa niombe serikali yetu ituangalie kwa macho mawili. Sisi nia yetu sio mbaya, nia yetu ni kufanya biashara, lakini tunapofikia kufanya biashara tunabanwa na tunakuwa sasa hatufanyi biashara. Wewe kama ulikuwa unauza milioni 3 sasa hivi unauza 200,000, sijui unategemea utawalipa nini wafanyakazi?
Ya jitihada zetu sisi kwa pamoja kama viongozi ni kuhakikisha kwamba tumekutana na mamlaka za serikali, kuhakikisha kwamba tunazungumza na tunapata mwafaka wa hiki kinachozungumziwa, kinacholalamikiwa, na ili kuondoa hiyo hali ambayo wameitoa kwamba kama ikifika Jumatatu kabla hatujapata mwafaka wa jambo hili, watasitisha kutoa huduma kwa maana ya hotel pamoja na bar. Na jitihada zetu hatuwezi kusema kwamba kama tutawakosa, tuna hakika kwamba serikali ipo inafanya kazi muda wote. Tutakwenda kwenye ofisi za serikali aidha weekend ama vinginevyo ili kutanzua hili, kwa sababu hii ikitokea si tu shida kwa wamiliki na wawekezaji hawa, isipokuwa itakuwa ni shida kwa maana kwamba tutashusha mapato ya serikali yatashuka, lakini pia wageni wanaokuja kwa ajili ya kulala na mambo mengine wataendelea kupata shida. Hakuna anayefurahishwa na kile kinachoweza taka kutokea, kile kinachotaka kutokea hiyo Jumatatu, kwa maana ya kusitisha, kwa sababu ni usumbufu unatokea si tu kwa wenye si tu kwa serikali, lakini hata kwa wenye wamiliki wenyewe, kwa sababu tunapoteza mapato kama tunavyosema. Vijana wengi wanaofanya kazi pale wanapoteza ajira zao kwa wakati huo. Kwa hiyo tuna hakika kwamba tutafika mahali pazuri, na chochote tutakachopata kwenye mamlaka hizi tutawaletea, ili kusudi tuone kama tunaweza kwenda mbele ama vinginevyo.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.